Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BVP? Basi kwa matumaini na imani kwamba umeamka salama na Mwenyezi Mungu amekujalia kuiona siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 5 ambao ni mwaka 2020. Basi kama uko vizuri kiafya, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa vizuri tu. Basi moja kwa moja leo tutakuwa katika swala zima la usomaji wa magazeti ambao kila siku asubuhi tukikuletea kujua habari kubwa kubwa zinazojiri hapa ndani na nje kupitia magazeti. Basi tukianza na gazeti la Mwanaspoti, hapa kuna habari moja nasema kocha Simba kachoka kushinda ndani, na imani kwamba anataka kushinda na nje sasa. Alafu hapa tunakwambia kwamba GSM atangaza kishindo Yanga Sport Club. Alafu Pogba awekewa mzigo asaini Madrid. Mpenzi mtazamaji, inatuletea hamasa Pogba kutoka Manchester. Ni kweli. Ataja usajili mpya, atoa vishindo Simba. Kipa aeleza ugumu kucheza Yanga. Alafu JPM nafikiria kuiruhusu ligi, yani ligi ya mabingwa hapa nchini Tanzania ni Vodacom. Mheshimiwa Rais anajaribu kufikiria kwamba hii ligi irudi, watu waanze kukichapa. Alafu nikija hapa chini nakwambia kwamba Mwanaspoti upande wa nyuma kimewaka Master Man City kumtosa Guardiola. Tunaona hapa Guardiola mwenyewe akikuna ukora wake. Mambo yanakuwa kama ndivyo sivyo. Tukishuka hapa chini katika gazeti la Mwananchi, Magufuli, upimaji corona una matatizo. Upimaji wa corona una matatizo. Asema anatoa matokeo, anasema inatoa matokeo tata na kuagiza uchunguzi kuleta dawa iliyogunduliwa Madagascar. Kwa hiyo tunaweza kupata dawa kutoka Madagascar. Basi Mwenyezi Mungu amtangulie. Wasomi waeleza siri ya nyota ya Mwigulu Simba Chawene. Serikali yatoa tamko kuhusu mazishi usiku, ukurasa wa 4. Tukisubiri katika nani hapa gazeti la Mwananchi michezo, tunaona picha hapa za wachezaji wakifanya mazoezi na zingine kwenye mechi hapa wa Yanga, lakini pembeni hapa kuna habari inasema wageni watano waliotikisa ligi kuu Okwi ndani. Wageni watano waliotikisa ligi kuu ya Vodacom. JPM afikiria kurejesha ligi kuu. JPM Mheshimiwa Rais kufikiria kurudisha ligi kuu ya Vodacom. Katika gazeti la Nipashe linasema kwamba hapa juu Mwigulu waziri wizara tatu miaka mitano ya JPM. Mwigulu waziri wizara tatu miaka mitano ya JPM. Maajabu maabara ya corona, vipimo papai mbuzi vyaonyesha positive. Vipimo papai mbuzi vyaonyesha positive. Bwana, hatari sana hii. JPM agiza ichunguzwe, asema anasema atatuma ndege kufuata dawa ya corona Madagascar. Asisitiza walimu kuendelea kulipwa mishahara. Atoa msimamo ukuzaji endelea, na ukurasa wa pili. Wakaguzi wa baini ufisadi mabilioni ya Pride. Ripoti maalum waziri corona imesababisha majanga mazao manne nchini. Waziri anaongelea kwamba corona imesababisha majanga mazao manne nchini. Fuatilia habari hiyo utaisoma vizuri. Magufuli nafikiria kuruhusu ligi kuu, ukurasa wa 24 katika gazeti hilo. Michezo, gazeti la michezo Nipashe linasema kwamba hapa kuna habari, tunaona kwamba kuna picha ya kocha wa Simba nini, alafu huku juu kuna The Brina, fedha zirudishwe, fedha zinarudisha APL. Alafu hapa tunasema amueni moja, Messi Maradona wachambuliwa. Messi Maradona wachambuliwa, Messi akipungia mkono hapa akionyesha ishara ya kupunga mkono. Alafu tukishuka chini hapa tunasema kwamba Magufuli nafikiria kuruhusu ligi kuu, ni wakati wa TFF akijifungia kujadili katika Hatima ya ligi hiyo, asema wanafanya mazoezi corona. Aha, tukishuka hapa chini au nini? Okay, tukishuka chini, yes, Aubameyang amtia hofu Dams Arsenal. Nikirudi katika gazeti la Mtanzania linasema bandari kavu Kwala yaanza kupokea mizigo. Bandari kavu Kwala yaanza kupokea mizigo. Vita ya corona, JPM aliamsha. Tunasema utata kung'olewa mea Ubungo. Utata kung'olewa mea Ubungo. Tukishuka chini tena hapa nakutana na gazeti la Mtanzania michezo. JPM afikiria kuruhusu VPL. Habari hii inajirudia kwenye magazeti. Imewekewa msisitizo sana mpenzi msikilizaji na mpenzi msomaji wa magazeti. Niyonzima humwambii kuhusu Nyoni Yondani. Niyonzima humwambii kuhusu Nyoni Yondani. Hawa ni wanasoka, wazee wa kuchemsha misuli. Habari Leo anasema serikali hakuna sababu kuzika watu usiku gizani. Serikali hakuna sababu kuzika watu usiku gizani. JPM aunguruma tena kuhusu corona. Bunge larejea kujadili ujenzi viwanda na ulinzi. Bunge larejea kujadili ujenzi na viwanda na ulinzi. Jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Alafu tunakuja hapa tunasema mataifa yaanza kuwafungulia nje watu wao biashara. Ukurasa wa 3 unapata habari hiyo. Tukirudi katika gazeti la Habari Leo, mchezaji ataja sababu kukosa namba Simba, ukurasa wa 23. Alafu tukishuka chini hapo tunasema kwamba Magufuli atamani ligi iendelee. Magufuli atamani ligi iendelee. Harusi ya Nandy, harusi ya Nandy kurushwa live ya msanii hawa ya Nandy pamoja na Billnass. Ukurasa wa 21 unapata habari hiyo ya wasanii hawa. Hapa tunaonyeshwa picha ya mheshimiwa akiwa anapunga mkono akitoa kama vile salamu. Lianda kujaribu bahati yake Ulaya. Lianda kujaribu bahati yake Ulaya. Tukishuka chini katika gazeti la Majira, hapa juu kuna habari ndogo inasema Kinondoni yaanza kazi kuboresha daftari la mpiga kura. Alafu tunasema hapa chini unasema kwa habari ndogo, tunasema mwanafunzi asumbuliwa na moyo aomba msaada. Polisi Urambo wapatiwa mafunzo kudhibiti korona. Serikali yaagiza wadaiwa sugu wakatiwe umeme. Serikali yaagiza wadaiwa sugu wakatiwe umeme. Magufuli aibua hujuma ya vipimo vya korona. Ni baada ya sampuli ya fenesi, papai na mbuzi kuonesha zina korona. Ampa Lungu Mwigulu kuichunguza maabara kuu ya taifa. Mwenyekiti wa CCM Mara amvaa Mbowe. Wizara ya Afya, hakuna sababu maiti kuzikwa usiku. Masuala ya korona hayo. Serikali yasisitiza, shusha chini kidogo. Serikali yasisitiza dawa ya korona. Tukirudi katika gazeti la Majira, Davido Minaji kufanya korabo. Wasanii hao kutoka Nigeria kwa Afrika Magharibi. Rais Magufuli atamani ligi iendelee. Klabu za muunga mkono, klabu za muunga mkono. Kocha wa Azam hataki utani. Kocha wa Azam huyu hataki utani. Nadhani hataki utani katika timu yake. Sauti tunasema sauti ya watu Tanzania daima. Habari ndogo ndogo hapa tukicheki tunasema Rais Magufuli amfumbua boss MSD. Alafu hapa tunasema ACT Wazalendo walilia uhuru wa habari nchini. Michezo hapa tunasema ligi kuu bara yanukia, Magufuli afunguka. Alafu JPM aibua tukio mbuzi papai kunaswa na korona. Washangaa viongozi wa dini waliofunga nyumba za ibada. Azuia wabunge Chadema kutolipwa posho.
Chadema ya msaka aliyezusha Meya Jacobo kutimuliwa. Chadema ya msaka aliyezusha Meya Jacobo kutimuliwa. Tunakuja hapa, hakuna haja wanaokufa kwa korona kuzikwa usiku. Tanzania Daima michezo, ligi kuu ya nukia, Magufuli afunguka. Ligi kuu ya nukia, wale watu wa kandanda basi tunakuwa tuko attention katika masuala yale ya kusubiri ligi kuu, maana tumemisi sana. Mzee Yusufu ashusha maamu ya mtu na mkewe. Hapa sijui ameandika ni amu ya mtu na mkewe. Ni amu mzee Yusufu ashusha ni amu ya mtu na mkewe. Alafu tukishuka huku chini tena, tukishuka chini, kocha Azam kifua mbele, wazo lake la bebwa na FIFA. Kocha Azam kifua mbele, wazo lake la bebwa na FIFA. Naona alitoa wazo fulani zuri, FIFA wakalifanyia kazi. Dr. Shein amtumia salamu za rambirambi Rais Magufuli. Jikinge na corona. Habari ndogo hizo. Hapo kuna Uhuru ndani ya M-Pepa. Uhuru M ndani ya M-Pepa. Utata vipimo corona. JPM afichua jinsi sampuli za oili ya gari, fenesi, papai, mbuzi, kondoo vilivyopimwa na majibu kushangaza kuwa ni nyingi zina virusi vya corona. Kwa kina uchunguzi wa kina kufanyika, Mwigulu apewa jukumu. Hatari hii mpenzi mtazamaji au mpenzi msikilizaji. Nakwambia hapa chini kwamba hesabu za ujio wa dawa kutoka Madagascar kutibu corona ni hizi. Rais wao asimulia zinavyoleta unafuu ndani ya muda mfupi, ukurasa wa 3. Soma dawa hiyo uone jinsi inavyofanya kazi ndani ya Madagascar. Tukishuka chini katika gazeti la Uhuru tunasema hapa habari ndogo, Steven Kanumba, Neymar kuwapiku Messi. Siku ambayo ligi kuu ilisimamishwa kufuatia agizo la serikali kutoruhusu mikusanyiko. Na Yakipa Gunamien aota kufanya makubwa. Magufuli aonyesha mwanga ligi kuu, wadau wa muunga mkono. Basi mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi msomaji wako wa magazeti katika siku ya leo tarehe 4 Mei mwaka 2020, Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Basi mpaka hapo kesho tena, majaliwa Mwenyezi Mungu akituwekea wepesi. Basi mimi sina la zaidi, nakwambia kwaheri mpaka hapo Mungu atakapotujalia siku ya kesho. Kumbuka kuangalia chaneli yako nzuri na kuletea habari nzuri, mambo mengi BVP. Kwaheri na asante sana.